Japo baada ya tukio hilo kupita miaka mingi.
Nilikuja kuambiwa na shamba kule sisi tulikwenda, kuna wakulima kule, akasema unajua watu wanasema tu sijui Nyerere, Nyerere huku kuna andaki, babako kulikuwa na andaki kubwa katika ile shamba letu huko la Kitela huko.
Eh. Mhm. Mm.
Kuna andaki ndio walikuwa wanajificha wakati wa ukoloni.
Mm.
Maana baba yetu sisi kule alihamia mwaka 58 ujue.
Mhm.
Basi ndio sema huku kulikuwa na andaki lao, nikasema mimi nitamuuliza tena huyu baba. Nikamwambia baba, kule shamba kulikuwa na andaki. Ndo Nyerere kajificha. Akaniambia kwa sababu wewe polisi unanidadisi sana, sikwambii nimekuta wapi Nyerere.
Ndio. Ndio.
Basi nimekaambia okay, basi si kitu. Lakini hisia za binadamu mimi nikasema lazima, kwa sababu haimkiniki mwandishi, haimkiniki. Kwa sababu gani? Wewe utamtafuta Nyerere iko Ikulu, kapita wapi?
Eh.
Utasema mimi nitakwenda kumuona. Utajua vipi? Utajua vipi wewe malaika?
Mm. Huwezi.
Mimi nikamwambia baba, sasa wewe unataka kunipeleleza na upolisi wako. Nikamwambia haiwezekani baba, wewe ulikuwa malaika. Eh? Kwa hivyo wote wenyewe mna siri zenu. Bwana wewe, pakitokea vurugu huko, pakitokea nini, mimi nikikimbia bwana, mimi niko sehemu fulani, otherwise usingeondoka baba, usitudanganye.
Mhm.
Kweli hapa baba akasema wewe sitaki hata kukusikia hapa. Baba hakutaka kuniambia. Lakini hisia zangu nilizisema hivyo.
Aha.
Lakini hakuniambia. Msiri sana yule baba.
Okay. Haya.
Na usimseme Kambarage, jasho litakutoka.
Ndio. Usimseme mwalimu mbele yake, jasho litakutoka.
Usimseme wala usimseme vibaya. Yeye alikuwa mti Julius, anamtaka Kambarage tu.
Mhm. Okay, sawa. Maisha yakawa yamekwenda, pengine Dossa Aziz ambaye ni baba, Mungu akamwita mwaka 98. Urafiki, ukaribu huo wa mwalimu sina shaka ulikuwa pamoja na familia. Baada ya wazee wetu hawa pengine kwa kipindi hicho ambapo tayari wewe ni mtu mzima, mlipata fursa hata ya kuwa mna ukaribu wa kutembeleana kama familia?
Kwa kweli tulikuwa hatuna. Kwa sababu kwamba sisi wanawake si tumeolewa, tuko kwa waume zetu.
Sahihi.
Baba naye kashakuwa mtu mzima, yuko kwake, kwa shamba. Kwa hiyo kusema kunani kutembeleana hamna. Ila mtu ambaye nakumbuka ni Rais Mkapa peke yake ndio alikuwa karibu na marehemu mzee baba, lakini sio Kambarage.
Okay.
Ilitoweka mapenzi yale yalikwisha tena.
Yalikwisha. Okay, kwa Mkapa yeye ilikuwaje?
Kwa Mkapa by the time wakati baba iko Mlandizi, iko Ruvu pale Mlandizi, Kambarage akawa yeye haendi, isipokuwa Mkapa alipopata madaraka akawa anaenda kumtembelea baba kila mwisho wa mwezi, anakwenda kumtembelea baba mpaka baba anafariki.
Okay.
Na alipofariki mzee Dossa, nani rais wakati huo by the time Mkapa alikuwa nchi za nje ya kuwahi kuzika, isipokuwa aliporudi ndo akatuita sisi wanafamilia kuja kutupa pole.
Okay.
Lakini Kambarage kwa kusema kweli, sijui ni uzee tena, wakawa tena hawako karibu kivile, ila tu mimi kipindi cha kabla hawajakuwa mbali akaniambia, Mwajani una matatizo, nenda huko kamuombe kama nani babako Kambarage hela ya kufuga nini kuku, unaona uniomba mimi tu, kamuombe na Kambarage na nikuone kama utakwenda kumuomba, lakini mimi nakwambia nenda kamuombe na atakupa.
Okay. Mm. Ndio. Ukaenda kumwomba mwalimu.
Nikaenda. Wakati huo mimi ndio kitenge, alikuwa mume wangu huyo, alikuwa anapata matatizo, nilikuwa na pikipiki yangu.
Mm. Mhm. Ndio.
Nikatoka Mtoni mpaka huko kwa Kambarage. Kwanza nimekwenda zangu Ikulu, nikaomba appointment.
Ndio. Mhm.
Namkumbuka huyo secretary alikuwa anaitwa Mari Mchaga.
Ndio.
Akaniambia una shida naye gani? Nikamwambia nina shida naye ya kibinafsi. Mimi nimetumwa na mzee Dossa. Lakini baba akaniambia yeye mwambie nitaje mimi tu. Mari akaniambia basi nenda Msasani. Saa 12 nenda. Utakwenda kuonana naye. Ndio nikaenda.
Mpaka Msasani kwa mwalimu.
Nilipokwenda mpaka Msasani nikamkuta yule bwana, unajua nabadilika.
Mhm.
Oh, hapa ana mikono kama nyanya hivi.
Ndio. Ehe.
Yaani mikono yake laini sana, very soft.
Mm. Mhm.
Basi nikaenda kwanza akanisahau.
Mm.
Baadaye akasema, ah, Mwajabu umekuwa mkubwa sijui. Nikamwambia baba nimekuja, lakini kwa sababu nimekuja na kikiba kipi usiku umeshaingia, watu walikuwa wengi wanataka kumuona yeye.
Sasa mimi wakaniweka kwa sababu nimechelewa kufika, of course so nakwenda basi, lakini namwambia usiku na mimi nimekuja na kipikipiki, we naomba tu tuzungumze tu, babangu nisaidie nini. Nikamwambia bwana, mimi mume wangu kapata matatizo, mshahara polisi haunitoshi, na watoto sita, na watoto saba, kwa hiyo naomba msaada wako. Mimi nafuga kuku kule nyumbani, nataka uniongeze mtaji wangu. Unataka kuku wangapi? Nikamwambia utakachojaliwa kunipa. Sio umetana mimi kwamba nataka kuku 1000. Utakachojaliwa babangu kunipa. Akanitizama yule baba na akili, akanitizama, alafu mchumi yule.
Ndio.
Basi akasema mimi sikupi pesa, nitakupa hivyo vifaranga, chakula, sijui dawa nini.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia sawa, kuku 500. Kweli siku ya kwanza, siku ya pili, jamaa wakaja mtoni kule, naona naletewa vifaranga. MWAJAME iko wapi? Anambia kashajili, kwa siku ya Jumamosi nakumbuka. Nikaletewa vifaranga. Vipi mzigo umetoka kwa Kambarage. Nasema alhamdulillah.
Naam.
Basi nikamwambia toeni salamu jamani, nimepata mzigo. Lakini na mimi nikafuga, baada ya mwezi mmoja nikauza. Nikachukua kuku 20, nikafanya dressing, nikawanyoa, nikafanya dressing. Nikaatia kwenye kikapu changu cha pikipiki.
Ndio.
Huyo mpaka Msasani.
Kumbe ujasiriamali umeanza kitambo bwana.
Kwa sababu unajua ukishakuwa na watoto na kazi, mshahara hautoshi.
Sawa sawa.
Basi mpaka Msasani.
Mpaka Msasani na kuku wako.
Nikaenda na kuku wangu pale. Nikamkuta Mama Maria. Mama, nimekuja, nimeleta zawadi hii. Nini moja ameniambia nimeleta kuku. Nikamwambia hivi, nimerudisha ule ungwana kwa sababu sio sisi labda pengine mimi mchoyo. Nimeleta ungwana.
Ndio.
Kuku 20. Akasema MWAJAME bwana, umesumbuka nini? Wenzako wanapata misaada hapa hawaleti. Nikamwambia no, mimi siwezi. Siwezi kabisa. Nyinyi mmekuja hapa, wewe mamangu, Kambarage babangu. Basi wakapokea jamaa pale, na kila kitu niko katika deep freezer tu. Basi akija nani babangu, mwambie mimi nimeondoka, nimeleta nani zawadi kidogo. Akaniambia MWAJAME, Mungu akaniombea dua yule Mama Maria. Mungu akubariki sana mamangu.
Ndio. Amin.
Sana tena, maanake ni watu ambao wenzako wanasaidiwa hapa, kwani tunawaona?
Ndio.
Hatuwaoni. Mimi nikashika njia huyo, nikaondoka zangu.
Haya ni historia hiyo, hakika ina utamu wake kusikiliza namna.